Kama wewe Bwana. Hey, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna dadi kama wewe wa milele. Hatunaimba leo. Hakuna Yesu kama yeye. Hakuna damu kama yake. Hakuna jina kama yake. Wa milele. Wa milele. Wa ajabu. Yeah, Baba. Hey, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Mwambie, mwambie Baba yetu. Daddy, daddy, daddy. Hakuna. Oh, hakuna, hakuna Mungu. Hakuna kama wewe. Yesu, Yesu, yeah. Mungu. Hallelujah. Nakwambia leo nimetembea, nimetafuta, nimezunguka. Aha. Nimetembea, nimetembea, nimetafuta. Aha, nimezunguka. Hakuna msalaba wa Yesu. Hey, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi yeye. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi mama. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba. Haleluya. Msalaba wa Yesu wangu, msalaba umenitoa mbali. Haleluya. Haleluya. Hey. Oh, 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 oh. Wacha niimbe nimsifu Baba yangu, ni mimi najua mahali amenitoa. Wacheni. Haleluya. Wacha niimbe nimsifu Baba yangu, ni mimi ninaelewa mahali aliniongoza. Wacheni nimsifu Bwana. Wacheni tuimbe mama, tumusifu Baba Yesu. Ni sisi tunaelewa kwenye ametutoa mbali. Hey. Ukiona ninaimba mama, ukiona ninaimba, ukiona ninacheza, ukiona ninacheza mama, ukiona ninacheza sana. Haleluya! Shangilia, shangilia Yesu wa Nazareti.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi bila kutumia nguzo.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Uliyetoa Wanaisraeli kutoka mikatale ya Farao.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu sana kwa wakati huu, kwa neema yake juu ya maisha yangu, kwa maana amenilinda, amenipa uhai. Nasema ni asante kwa Mungu. Nataka kushuhudia, mimi nilikuja katika huduma hili mwaka wa 2011 na ninashukuru Mungu sana kwa sababu nilikuja mahali hapa, nilikuwa tasa, sikuwa nazaa. Vile nilikuja mahali hapa, mtumishi wa Mungu aliweza kuniombea, nikapata ujauzito na 2012 nikajifungua mtoto. Nashukuru Mungu sana. Tena 2015 niliombewa nikiwa nataka mtoto wa kijana 2014, na 2014 nikaombewa tena mahali hapa na mtumishi wa Mungu. Mungu akanipatia mtoto wa kijana na nashukuru Mungu sana. Nilikuja mahali hapa wakati nilikuja mahali hapa ndoa yangu ilikuwa na shida, hatukuanga na maelewano kwa nyumba yangu, tulikuwa tunavurugana kila wakati kila mara, na nashukuru Mungu sana. Saa hii niko na amani kwa ndoa yangu. Nashukuru Mungu, apewe sifa sana na utukufu.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Hallelujah. Okay. Piga Yesu makofi mazuri. Tunashukuru Mungu kwa matendo yake mahali hapa. Ni wengi wametendewa, kama vile umesikia huyo dada akisema alikuja hapa mwaka wa 2011, ijapokuwa ameongea kwa ufupi, niko na historia yake. Alikuja mahali hapa kama ndoa yake ilikuwa inavunjika, mumeo alikuwa anatoa maneno makali juu ya maisha yake, akaja na kilio kingi kwa sababu kenye kilikuwa inatuma ndoa yake inaenda kuvunjika ni alikuwa amekosa kupata uzao wa utumbo. Lakini tulipomuombea, Mungu alimfungua utumbo, alizaa mtoto wa kwanza wa kisichana, akaja mara nyingine tukamwombea wa kijana akapata, watatu hata hakuniambia akipata, na akasimamishia hapo, na ninajua kama bado anataka. Mungu ako tu mahali hapa atampatia. Amani imepatikana kwa ndoa yake na nashukuru Mungu. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambao unatusikiza. Uko na jambo ambalo ni tata ndani ya maisha yako na unamtumainia Mungu, sio mganga ama watu wengine, unamtumainia Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Basi weka imani kwamba huyo Mungu ambaye unamtumainia ndio tunakuletea habari yake, na ukimwamini atakutembelea na atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Basi sasa, kabla niingie katika neno la Bwana, nataka niseme ya kwamba mwezi wa 8 huu tutakuwa na siku ya watoto wetu kufanya kazi ya Mungu. The entire service will be led by our children, right from the youth to the young children whom we have. Ndio nini? We make the future generation. So siku hiyo itakuwa ni siku ya kipekee ya watoto wetu. Tunakualika wewe popote pale ulipo ukuje siku hiyo tusherekee pamoja. Tutawatuza wale wote ambao watakuwa wametia fora katika nyanja mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tuingie moja kwa moja katika neno la Bwana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba Bwana atakunywesha. Bwana atakunywesha, yani Bwana atakupatia maji.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Basi tupate somo letu kutoka kwa kitabu cha Kutoka 17, kuanzia hapo mstari wa mtaanza 4 nimalizie 6, na Mungu atabariki sana. So maandiko inasema, then Moses cried out to the Lord, what am I to do with these people? They are almost ready to stone me. The Lord answered Moses, go out in front of the people, take with you some of the elders of Israel, and take in your hand the staff which you struck the Nile, and go. I will stand there before you by the rock at Horeb. Strike the rock, and the water will come out of it for the people to drink. So Moses did this in the sight of the elders of Israel. Say amen.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba wewe unanisikiza, Mungu hajapungukiwa.
Yes.
Huyu Mungu mwenye alikutendea ABCD bado EFGH, yeye bado ukimwamini atakutendea. Haleluya.
Amen.
So maandiko inasema ya kwamba Musa alikuwa katika hali tata.
mbele ya wana wa Israeli, maana walifika mahali inaitwa Refidim. Na ujue wakati huo walikuwa wameelekea hiyo, wameshapita jangwa la Shuri, na kabla wafike jangwa la Shuri, tunakumbuka bayana ya Exodus 14 kwamba walifika bahari ya Shamu. Na walipofika bahari ya Shamu, majira walifika bahari ya Shamu, Mungu alijua hawa watu hawawezi vuka bahari, hawawezi niamini, na Mungu akawafanya wakarudi wakapiga kambi Pihahiroth. Na walipopiga kambi Pihahiroth pale karibu na Migdol, jeshi la Farao likawa linakuja kuwasukuma, na Mungu ndiye alikubali lile jeshi liwasukume, ndio Mungu ajipatie utukufu. Wapendwa, mpendwa unayenitazama, kuna mambo mengine katika maisha yako, yani Mungu atayaruhusu ifanyike kwako, sio kwamba wewe uaibike, lakini kupitia pale aonyeshe mwenye ametuma akufanyie vile kwamba ako na uwezo, na wewe pia ufahamu vyema kwamba huyo Mungu ako na uwezo, ajivunie utukufu kutoka kwako.
Amen.
Mungu alikuwa anataka kuonyesha Waisraeli kwamba ako na uwezo hata juu ya Fero wa Misri. Haleluya. Na pia alikuwa anataka kuonyesha Fero ya kwamba venye alijidai mbele ya Musa kwamba yeye ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Yeye ni mwanadamu, kuna Mungu mbinguni mwenye ametoa Waisraeli kwa mikono yake.
Amen.
For that very purpose Pharaoh was created. So wakati ule alisukuma Farao afuate Waisraeli na akaweka Waisraeli wakapiga kambi Pihahiroth kule karibu na Migdol. Unajua walifika Red Sea, Waisraeli walifika Red Sea, walifika bahari ya Shamu. Na walipofika bahari ya Shamu, Mungu alijua akiwaambia ya kwamba hapa kuna njia, mpite muende ng'ambo hiyo ingine, wangesema Musa kichwa yake ni mbaya, ama Mungu anasema mambo hayawezekani.
Haiwezekani.
Akajua wanadamu wanaogopa wanadamu wenzao, hawamuogopi Mungu. Mungu akawaambia warudi nyuma, pige kambi. Wakawekwa wakapiga kambi pale Pihahiroth karibu na Migdol. Na walipopiga kambi, sasa ile jeshi Mungu akaisukuma ikaja.
Yes.
Wakati waliona jeshi walililia Musa, wakaambia Musa, ulituleta tuangamie jangwani, tukufie jangwani, si afadhali tungekuwa tumekufa kule Misri?
Yes. Yes.
Maana si kule Misri kulikuwa na makaburi.
Yes.
Sio kwamba Mungu alikuwa anataka waangamie, alikuwa anajua that is the strategy atatumia hao watu wavuke.
Amen.
Kuna ile hali Mungu atakupitisha ndiye akufanye wewe uvuke kutoka kwa hiyo shida.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Yes.
Pengine umepata kansa, pengine unapigwa na mapepo.
Yes.
Mungu anajua akikuletea hiyo, hiyo ndiyo itatuma usukumwe, upitishwe kwa hiyo hali, utoke ng'ambo hiyo ingine, useme umemwona Bwana. Mama kama ndoa yake mwenye ametoa ushuhuda leo, kama angekosa mtoto pengine angejua kanisa, lakini aliwekwa akakosa mtoto. Mumeo akataka kumtoa katika ndoa yake, akajua kimbilio lake ni kanisani, aone kama atasaidika. Na wakati tuliitana mbinguni, Mungu alifungua utumbo, na sasa anafurahia kuona watoto na ndoa ikapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakasukumwa wana wa Israeli. Wakati waliona jeshi, waliogopa jeshi kushinda Mungu. Na wakati jeshi iliwasukuma, Musa alipokuwa amewekwa katika hali tata, akawaambia msimame imara, leo hii mtaona ukombozi wa Bwana. Msiogope kamwe. Au maadui unaowaona hamutawaona tena. Kuna majira ufika, unaweka mtumishi wa Mungu kwa njia panda, na akiita Jehova, Jehova anasikia na anatenda, kwa sababu ameitwa na mtumishi wake.
Amen. Amen.
Musa akawa katika hali panda, na wakati aliitana, Mungu akamwambia uko na nini kwa mikono yako? Akasema niko na fimbo. Fimbo ile alikuwa tu nayo Midiani.
Fimbo aliyoweka ikakuwa nyoka, hata yeye akaipotelea. Lakini Bwana akamwambia ichukue kwa mkia yake, ikarudi fimbo. Fimbo iliyopiga mto Nili, maji ikabadilika ikakuwa damu. Say amen. Fimbo ambao Waisraeli wakati Musa alikuwa Misri walijua ni fimbo ya miujiza. Hiyo fimbo tu ndio Bwana akamwambia, hiyo fimbo nyosha juu ya mto bahari ya Shamu. Haleluya. Na aliponyosha juu ya bahari Shamu, njia ikapatikana. Na kwa sababu Waisraeli walikuwa wanasukumwa, waliingia kwa hiyo barabara na wakapita wakienda. Walipofika ng'ambo hiyo ingine, Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo tena. Bahari ikarudiana, jeshi la Farao likamalizwa, na wakashangilia. Waliokuwa waimbaji kama kina Miriam sistake Musa, akatunga wimbo wakaya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuwawezesha kuvuka kwenye bahari na kumaliza adui kwa hiyo bahari. Nasema nini leo? Nimekuambia leo hii, hiyo hali unapitia usione ni ngumu. Bwana hawezi ingia na ibadilishe. Bwana akiingia hiyo hali ataibadilisha. Ako na uwezo, ako na uwezo. Amen. Uchumi wa Kenya ikiharibika, kuna uchumi ingine ya mbinguni. Haleluya. Inaweza kakuletea unga ya shilingi 1. Ilifanyika kwa mji wa Samaria wakati chakula ilikuwa imekuwa haipatikani, mpaka kiwango watu wanakula mafi ya njiwa na wanakula vichwa vya punda, na mafi ya njiwa ikakuwa na demand. Maana njiwa walikuwa naenda miji zingine inakula inashiba, inaleta mafi kwa mji wa Samaria, inanunuliwa. Na wakati mtumishi wa Mungu aliponena kwamba bei inaanguka ya unga, jemedari akaona ni ngumu, lakini Bwana kwa sababu alipishana na mwenye amepakwa mafuta, mtumishi wa Bwana akamwambia, wewe utaona na utakula. Na ukweli jemedari aliona. Kesho yake unga haikuwa shekeli 1, ilikuwa ni bure. Na aliona akawekwa alinde watu ambao wako njaa, watu walipita na yeye. Haleluya. Akaona ukweli Mungu amefungua madirisha na milango ya mbinguni na amepeana provision ya unga kuanguka. Ndio ninakuambia hata Kenya, kama tutamwamini Mungu, tuamini uchumi wa mbingu. Haleluya. Bwana atafungua mbingu na bei ya unga itaanguka.
Amen. Amen.
The way it can happen, it is only God who knows how. It is beyond human intervention.
Yes.
Waisraeli wakavuka, wakashangilia, wakaendelea na safari ya kwenda Kanaani.
Yes. Ndio. Yes.
Hawakuwa wanajua mbele yao kuna jangwa la Ashuri. Walipofika kwa jangwa la Ashuri, wakalalamika hakuna maji. Sasa wamefika Refidim, hakuna maji. Wameinukia mtumishi wa Mungu Musa. Wanasahau huyu Musa tu ndiye alituma bahari ilipasuka, njia ikapatikana. Watumishi wa Mungu wamewekwa wakusaidie wewe penye wewe hauwezi. Waite Mungu, Mungu amusikie na utembelewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna kitu kilicho kigumu mbele zake Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu hakiwezekani mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna. Hakuna.
Hata Abrahamu aliona hawezi zaa, alizaa na alizidi kuzaa mpaka akaoa tena Ketura akazaa na yeye.
Yes. Amen.
Mungu akikufungua amekufungua.
Amen.
Mungu akikubariki ameubarikiwa. Mungu akikubariki umebarikiwa.
Amen. Amen.
Na kuna mtu anaweza weka zuia.
Yes.
Sasa hawa Waisraeli ni watu akili kama ule mnyama anaitwa warthog, sijui anaitwa aje kwa Kiswahili, ngiri. Haleluya.
Amen.
Anakimbia anasahau. Haleluya.
Amen.
Tuache kuwa kama ngiri, tuwe watu wa kukumbuka Matendo yake Bwana, na tukumbuke kwamba kama alitenda jana, hata leo ako na uwezo wa kutenda. Kama alimaliza jeshi la Farao, hawezi shindwa kupeana maji. Na ndio ninasema leo hii, ukimwamini Jehova, maji itapatikana.
Amen.
Wakati za dunia zinaisha, kuna za mbinguni, kuna za mbinguni, kuna za mbinguni. Maji ile hawa walikunywa haikuwa maji ya dunia hii, ilikuwa ni maji ya mbinguni.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni maji ya mbinguni.
Yes.
Ngoja tu nitakuleta. So maandiko inasema hawa watu wakainukia Musa. In fact they had put Musa in a fix, mpaka anashindwa atafanya nini. Musa angetoa hata kitambi. Ile hali alikuwa anapitia, ile hali watumishi wa Mungu wanapitia. Leo umeambiwa hii, kesho umeambiwa lile, mara mwingine anakuambia hii, hata huwezi pumua. Lakini Mungu ambaye tunatumikia, tunapomuita, hakuna siku anatuaibisha, hakuna siku anatuachilia. Ametuweka hapo tutoe sauti asikie, na akisikia na kutembelea wewe.
Amen.
Nasema kuna mtu leo atatembelewa. Tutaitana katika hii platform, na wewe utatembelewa popote pale ulipo, na utasema umemuona Bwana.
Amen.
Watu wakataka kupiga Musa mawe. Musa akauliza Mungu, akaenda kando, akasemezana na Mungu, akamuuliza Mungu, Mungu, hao watu wako karibu kunipiga mawe, sasa nitafanya namna gani? Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia, unajua ni kama hakuwa amejielewa vizuri Musa, ile ukubwa ako nayo. Akamuuliza, zile fimbo, ile fimbo ulipaswa nao mto Nili uko nayo? Ati eh. Haleluya.
Amen.
Basi enda uchukue wazee wa Waisraeli, muendelee mkienda, mkifika kule Horebu. Horebu ni mlima wa Bwana penye anaongea na anatenda ishara na maajabu. Huko ndio sheria 10 tulipatiwa.
Yes.
Akisema mkifika kule Horebu kuna mwamba. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nitakaa kando ya hiyo mwamba, na wewe kupitia ile fimbo piga mwamba, maji itatoka, hao watu watakunywa. Say amen. Musa akasikia, maana alizoea kufuata venye Mungu anamuelekeza. Watumishi wa Bwana wamezoea kufuata venye Mungu anawaambia, ndio wawasaidie nyinyi, sio venye mnawaambia.
Yes.
Na wakaenda in the sight of the elders, wakafika Horebu, wakaona mwamba. Na walipoona mwamba, Musa akajua ndio hii mwamba, akaipiga mwamba. Maji ilitoka kwa mwamba. Can you, sasa wewe hata kama ni mwanasayansi uniambie maji inatokaje ndani ya mwamba? Tunajua maji inatoka kwa machemiche, lakini sasa hii ni mwamba, ni mawe, ni jiwe. Na hili jiwe lilikuwa ni Kristo. Limebubujisha maji ya kutosha ya kunywesha watu na mifugo zao. Wacha kusoma Biblia ukikimbia. Hizi novel, hizi vitabu za Chinua Achebe, Things Fall Apart, Romeo and Juliet. It is more than Romeo and Juliet. Hallelujah.
Amen.
Akaambiwa enda hapo Horebu. Maana Mungu alikuwa anajua hiyo ni eneo yake. That was the Lord's territory. Say amen.
Amen.
When you are in the house of the Lord, you are in the Lord's territory. Whatever that you require, whatever that you desire to have, ukimwamini Jehova na mtumishi wa Mungu aitane, provision hiyo itakuja without kukosekana.
Amen. Amen. Yes.
No doubt about it. So ile mawe lilipopigwa lilisikia sauti. Haleluya.
Amen.
Ujue hata Bethesda, kitabu cha Injili ya Yohana 5, Haleluya.
Amen.
Kule kwa karibu na mlango wa kondoo kulikuwa na bwawa, na bwawa ilikuwa na matao 5, na watu walikuwa wanapokea uponyaji, lakini hawangepona kama maji haijatibuliwa na malaika. Sema amen. Sasa hapa mwamba haiwezi toa maji kama Musa hajaigusa. Musa ndio malaika hapa. Sema amen. Na anaambiwa tumia ile iko na upako yangu, ile fimbo nilishabadilisha. It is a spiritual rod. Hiyo ndio utumie. Hakuambia okota ingine, aliambiwa ile tu nilikupatia. Sisi tumepatiwa fimbo ya Biblia. Tukikupatia neno unapokea uponyaji. Mganga atakupatia dawa, hakuambia oga mara 5, enda umwage kwa barabara, lakini sisi tunakupatia neno. Neno linaumba miujiza. Paul exercised this one in the book of Acts 19. Maandiko inasema kibaga ubaga kwamba Paul akaenda kwa Waefeso, na akaenda kwa Waefeso kuwapelekea habari njema. Na alipoenda kuwapelekea habari njema, akaingia kwa masinagogi yao, akaanza kuwahubiria. Wengine wakasikia neno, lakini wengine wakakuwa wakaidi, wakatoka kwa fedheha. Paulo akawachana na wao. Paulo akachukua hata mwingine, akaenda akachukua ukumbi unaoitwa wa Tyrannus. Na alipoenda kwa ukumbi huo, akakusanyisha wanafunzi wake na wale waliokuwa wamesikia neno, akawafundisha neno kwa miaka 2 kila siku, yani 780 days walikuwa wanapokea neno. Na after kufika those level, the highest level ya neno kuja watu, maandiko inatuambia bayana kwamba vitu ambazo haziwi na uhai kama handkerchief, kama apron, zilikuwa zinabeba upako. Say amen.
Amen.
Handkerchief kama hii inabeba upako, maana imeguza Paul, inaenda inawekelewa mgonjwa, mgonjwa upepo zinatoka, mgonjwa anapokea uponyaji, na ishara, maajabu na miujiza makubwa yakatendeka kupitia Paul, maana watu walijaa neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa ako na fimbo.
Yes.
Fimbo sio ya kawaida, hii sio bakora ya babu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ya Swale Mudoe, babu yangu aliniambia hii imeshinda ya Swale Mudoe, hii ni ya mbinguni, ilibadilishwa kule Midiani kabla iende kufanya ishara Misri, ilikwisha badilishwa. Na ninasema leo hiyo fimbo hiyo itatuma ufunguliwe njia, unyweshwe maji, maana umekosa maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia, ile fimbo ulipasua nao bahari ya Shamu, uko nayo? Enda nayo, piga nao mwamba. Mwamba, hakuna mahali maji inaweza jificha ndani ya mwamba, lakini ilikuwa na maji ndani. So ilikuwa ni maji ya kiroho. Ndio ninakuambia tukimwamini Mungu, hata hivyo tunasema ati mambo ni mabaya, hata kama ni ulinzi, hata kama ni nini, provision ya Mungu haijapungukiwa. Haijapungukiwa hata sekunde. Tukimwamini Mungu kwa viwango vya juu, hivyo ndivyo sasa yeye atajionyesha kwetu kwa viwango vya juu. Ukimwamini kwa mambo madogo madogo, kuna watu wanaamini Mungu juu ya homa, juu ya malaria, juu ya typhoid, juu ya kipindupindu. Haleluya. Mungu hata akakuwa tu ya mambo madogo madogo. Ukimwamini kwa ufufuo, kwa mapepo kutoka, kwa kufunguliwa, kwa kuondolewa sanda, yeye atakuweka kwa hizo viwango.
Amen.
The way you value your God is the way God will value you.
Amen.
Yeah. Si Musa akapata joto ya kutaka kupigwa na mawe, na Mungu anasema mawe ndio bado itatoa maji. Hizo mawe wanarusha, hizo mawe wanakurushia, hizo mawe ndio Mungu atatumia zitoe maji. Haleluya.
Ile bahari ya Shamu waliona inawamaliza, ndio ilikuwa sasa hiyo ndio njia adui anamalizwa na hiyo bahari.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So Musa akapiga mwamba. To the amazement of the elders, kwa mshangao ya wale wazee wa Wayahudi, kama amen, ya Waisraeli, wakaona maji inatoka.
Yes.
In fact hata hawakufikiria mara ya pili, hata hawakutaka kujua kama maji ni ya kichafu ama si chafu. Wao walisahau Musa, wakasahau walikuwa wanataka kumpiga, wakaweka mawe zao chini, wakakimbilia maji, wengine wakasukuma sukuma mifugo wakunywe na wao waling'ang'ania maji. Sema amen.
Amen.
Na ni Bwana alikosi hiyo itendeke, ndiye ajulikane ni Mungu. Ndio ninasema leo, God will cause something to happen which has never happened in your life, ndiye ajulikane yeye ni Mungu.
Amen.
Atafanya mambo isiyo ya kawaida, atatoka kwa mambo ya kikawaida.
Yes.
Yaani leo hii Mungu atafanya mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu afunguliwe macho na aone. Yaani Mungu atafanya mambo kama hii, mtu ambao tumbo yake daktari alisema wamemtoa uterus, atawekwa ingine na apatiwe watoto.
Yes. Amen.
Mtu hakuenda shule atawekwa aongee Kispanyola.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu hakuenda shule atawekwa aongee Kigiriki.
Yes.
Hapo ndio unasikia tunasema ya kwamba tunajazwa na lugha geni. Haleluya.
Amen.
Lugha geni inakuwa ni lugha ile ambayo wewe hukuzaliwa nayo. Wewe ulizaliwa na lugha ya hapa Western, lakini sasa unaweza sema oh ya mazekeribabozia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mugiriki akisikia anasema anaongea lugha yetu. Watu wakati wa mitume walijazwa, kitabu cha Matendo ya Mitume 2, wakajazwa wakati walikuwa wameenda in the upper room, wanaita Mungu, wanamwabudu Mungu, wakaanza miale ya moto ikashuka. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu akashuka kama miale ya moto juu yao, wakaanza kuongea lugha tofauti tofauti. Waliokuwa nje walikuwa wanasema si hao watu ni Wayahudi, na ninasikia wanaongea Kispanyola. Si hao watu ni Wayahudi, nasikia wanaongea Kihindi. Hapa ndio utaongea Kimasai. Haleluya.
Amen.
Masai aokoke, ajue Mungu, amuone huyo Mungu.
Amen.
Yes.
Yes.
Hapa ndio utaongea na lugha ya watu wa Al-Shabaab, wawachane na ugaidi, wampokee Kristo, wamuone Mungu.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, hayo ndio Mungu anayaweza zaidi.
Amen. Amen.
Anayaweza zaidi.
Yes.
Ujue sasa maandiko inatuambia watu wakakunywa maji. Si walikunywa maji? Si walisahau walikuwa wanataka kupiga Musa?
Yes.
Kama Musa angesimama kidete, wangempiga na wammalize, na wangemaliza Musa, hata wao wangeisha, maana hawana kiongozi. Hawana kiongozi. Mikaya mwana wa Imla, kitabu cha Wafalme, I think 11:18 inasema alitoa unabii. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa anataka kumaliza mfalme Ahab kwa sababu ya zile vitendo viovu aliyofanyia Israeli,
Yes.
akauliza, nitapata aje kufikia Ahab nimweke apate kupata masaibu yake? Mwingine akasema hii, mwingine akasema hii. Roho chafu ikaongea, ikaambia Mungu, mimi nitakuja niingie ndani ya manabii wake. Au manabii, unasikia ile roho ilikuwa inasema categorically, yani kwa bayana kwamba ni manabii wa nani? Ahab. So walikuwa ni wa Mungu. Sijui kama walipatiwa vinofu ya ufalme wakakula wakashiba. Sasa wanawekangwa tu, wanatabiria Ahab. Wamekuwa manabii wa Ahab, si wa Mungu tena. That is why hiyo roho iko na access kwa hizo au manabii, maana walishatoka kwa Mungu, wamekuwa manabii. Categorically maandiko inasema nitaingia kwa manabii wake. So hao si manabii wa Mungu, ni wa Ahab. Haleluya.
Amen.
Na nitaingia kwa vinywa vyao niwaweke wadanganye mfalme kwamba anaenda kushinda watu wa Ramoth Gileadi, na akienda pale atapatana na mauti. Mungu akasema umejua. Niliwaambia siku moja, Kwamba kama Mungu amekulinda, wewe ndio unatoanga hiyo ukuta, Mungu atoangi.
Yes. Yes.
Aba aliweka manabii wa Mungu, akawabadilisha, akawalisha, akawafanya venye waliofanya, wakakuwa manabii wake. Au tu ndio sasa shetani anapata nafasi ya kumaliza nayo yeye. Naye alimalizwa. Alimalizwa. So ninasema nini?
Yes.
Mikaya mwana wa Imula mwenye alisimama kidete, walipanga kummaliza, hawakummaliza. Ninasema watumishi wa Mungu wanasimama katika hali tata wakati mwingine, na wakisimama imara watatusaidia kuona Mungu zaidi ndani ya maisha yetu. Nataka kuongea na mtu ambaye anaona sasa hawezi pata kitu. Hawa Waisraeli walifika kiwango wanaona wamefika kule Refidim, hakuna maji, hakuna nini, na waliwacha maji ya bahari ya Shamu ikipita mingi na wakuchota. Najua kuna wale walikuwa na regret, afadhali ningebeba mitungi 5 bado ningekuwa ninakunywa. Na hata ungebeba mitungi 5, si watu wangekuvamia wakunyang'anya.
Yes.
Mob, unacheza na mob. Mob walitaka kumaliza Musa. Ni Musa alikimbilia Mungu who is above the mob.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Anaitwa Jehovah Sabaoth, the Lord of the angels of armies.
Sabaoth.
Akiachilia malaika wake ukikanyaga ni kama nyang'umaki, hapana bwadha. Mimi najua kuna wale hawajasikia, wachana na kusikia, hiyo ni yetu. Sema amen. Yaani akikukamata hauwezi toka kwa mikono yake.
Yes.
Hauwezi, hauwezi, hauwezi. So hao walitaka kumaliza Musa, Mungu akawaonyesha ile mwamba haiwezi toa maji. Akili zenu haziwezi fikiria mwamba inaweza toa maji. Sasa nitawanywesha kupitia hiyo mwamba. Ninasema ninataka kuongea na mtu ambayo kuna hali anaona ni ngumu mbele yake.
Yes. Ndio.
Mungu atatumia hali ngumu zaidi yenye ufikiri, ndio hiyo shida aitatue leo.
Yes. Amen.
Aitatue sasa.
Amen.
Aitatue sasa.
Amen.
Ijulikane hakuna mtu angekusaidia, lakini yeye amekusaidia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anataka kufanya saa hii. Kuna mtu amefika mwisho wake. Kuna mtu ameshindwa anastahili kufanya nini? Mambo imekuwa ngumu. Mtu huyo ndio Mungu anataka saa hii. Wewe pengine uko bedridden, uko kwenye kitanda huwezi toka, na unanisikiza na hujazima TV. Wacha nikuambie, nataka niachilie kama Musa nguvu za Bwana kupitia hiyo runinga yenye ufikiri inaweza beba upako, ibebe upako, utembelewe, maisha ibadilike. Hiyo ugonjwa itoke, hayo mapepo ya kuachilie, hao mambo ya ati watoto wako wanakusumbua ifike mwisho, umuone Jehova in the name of
Ndio. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes. Natumai yuko tayari. Taka kuongea na mtu amefika mwisho.
Yes.
Mtu ana kazi, mtu ana mtoto, mtu ana makao, mtu ambaye ameachiliwa, mtu ambaye alichomekewa, mtu duka yake iliporwa.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hana stock na benki na mdai, watu wa deni wanamkujia. Huyo mtu amefika mwisho mpaka amekuwa wa kugonjeka msongo wa mawazo. Nataka niombe na yeye. Nataka niombe na mtu amepagawa. Nataka niombe na mtu ambao madaktari wamekata tamaa na yeye mpaka wakamwambia wewe enda nyumbani, tunakupatia dawa ya kukusustain, lakini wewe uko kwa barabara unaenda. Wacha nakwambie, hao ni wao wanasema.
Yes.
Nataka niombe na wewe, Mungu abadilishe hiyo hali kupitia hii runinga sasa uweze kumwona Bwana.
Ndio.
Inua mikono yako, elekeza kwenye runinga tu na umwamini Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia, maana huyo ndio ninakuletea habari yake. Ninakuletea habari ya Kristo Yesu aliyezalika kama Mungu katika duniani na akaitwa mwana wa Adamu, lakini alikuwa ni Mungu. Na baada ya siku tatu yeye wakati after kifo chake alifufuka na akanyakua ufunguo, akanyang'anya shetani ufunguo kuzimu, na sasa ako kwa mkono wa kulia wa Baba. Huyo ndio ninakuletea habari yake. Ukimwamini saa hii, upako hii inatembea kwa hii hewa, because distance is not a barrier.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
It is not only for the People, but it is for all audience who are under the influence of my voice. Father, in the name of Jesus Christ, nasema Bwana, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Uliyeshuka kule Horebu ukakaa kando ya mwamba na mwamba ikatoa maji, kama venye imeandikwa kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 kwamba Waisraeli walikunywa maji kutoka kwa mwamba ambayo ilikuwa ni spiritual water, na wakapata kukula chakula which was a spiritual food. Nasema sahi ninaachilia spiritual blessing, spiritual power, spiritual authority and mandate ya kubomoa kazi yote ya giza. Nasema kazi yote ya miungu, nguvu za uganga, nguvu za uchawi, maroho ya ushirikina, mapepo za kila aina, magonjwa na hali tata katika maisha, wale ambao wako na talaka, wale ambao hawawezi zaa, wale hawawezi oa na hawawezi olewa, wale walio wagonjwa na wameachiliwa waende wakufe Bwana. Nasema saa hii we are changing their story. Wachilia uponyaji juu ya maisha yao, wachilia ishara, wachilia miujiza juu ya maisha yao, watembelee saa hii. Wacha kila kazi ya giza iondoke, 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 iondoke katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea miujiza yako, pokea baraka yako, pokea sasa, pokea, pokea, pokea katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, ninasema ni asante, maana wamepokea na itatolewa kwao.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Wataenda washuhudie makuu yako, maana umewatendea mambo makuu na makubwa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Tunataka kutoa kwa sababu ya kazi ya Mungu iendelee. Toa sadaka lako na fungu lako la 10 wewe. Tumia nambari hii 0798 204 814 na Mungu atakubariki sana. Uliye nyumbani, nataka niombee matoleo yako. Walio hapa, nataka niombee matoleo. Na Mungu awabariki. Baba wa mbinguni, naombea matoleo zote zinazotolewa katika rununu na zinazotolewa katika bahasha kanisani. Bariki watoto wako na wafungulie njia zaidi. Wapanulie mipaka, wauone ukuu wako na uwezo wako juu ya maisha yao. Kupitia hiyo matoleo, wacha watembelewe na watendewe na wewe katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Karibu sana katika Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Kondele Car Wash, Kibos Road. Ukiwa town chukua gari namba 7 ama 711. Gari namba 7 itakufikisha mwisho wa gari, inaitwa Car Wash Stage. 11, 711 inakufikisha Kibos. So waambie wakushukishe Car Wash. Na ukishuka Car Wash, mbele yako kuna Migosi Police Station. Hapo mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha kwa ibada zetu za katikati ya wiki. Tuko every Tuesday and every Wednesday kuanzia saa 1 mpaka saa 3, kwa sababu ya wale wanaenda kazini tunawaachilia saa 3, tumewaachilia waende kazi. Pia siku ya Jumapili tuko na ibada moja tu mrefu kuanzia asubuhi saa 1 mpaka around saa 6. Kuja na utabarikiwa. Tumekukaribisha ukuje umuone Mungu, na najua kwamba ukija utakuwa wa baraka kwetu, nasi tutakuwa wa baraka kwako. Tukutane wiki ijayo kwa platform hii. God bless you. Mimi ni mchungaji wenu Ken.